Mkoani Tanga, mkuu wa wilaya Korogwe Robert Gabriel amewataka viongozi waliochaguliwa katika uchaguzi mbalimbali zinazoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi kutekeleza ilani ya uchaguzi ili kuondolea wananchi kero zinazowakabili. Gabriel ameyasema hayo katika uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na kuwataka viongozi ambao watapata dhamana ya kukiongoza chama hicho kuhakikisha wanatimiza ahadi zao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Joakim Kapembe.
Uchaguzi wa kuwapata viongozi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi wilayani Korogwe mkoani Tanga, ambapo wanachama wa CCM wamejitokeza kuchagua viongozi wao.
Mbunge analia kwa sababu anawapenda.
Nafasi inayoonekana kuvuta hisia kubwa ni nafasi ya mwenyekiti CCM wilaya, ambapo mchuano mkali ni kati ya mwenyekiti anayemaliza muda wake Nasoro Hemedi na Hamisi Kaniki.
Hakuna cha kujieleza, siku zote hata mja ni muungwana kusaidia kuhakikisha kwamba chama tawala, Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa chama dumu.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe Robert Gabriel akawa na neno kwa viongozi watakaochaguliwa.
Uongozi ni wito, uongozi ni kujitolea, ni utumishi kwa kuwatumikia wananchi. Tunaweza tukamaliza uchaguzi vizuri, lakini bado tuna ilani inatuangalia. Je, viongozi ambao wanapata fursa hii wana madeni ya kuyatimiza katika baada ya uchaguzi, kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 inatendewa kazi kwa bidii. Hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu kuna watu uongozi ni sifa, lakini uongozi ni sadaka, sio jambo jepesi.
Msimamizi wa uchaguzi ngazi ya wilaya Sulaia Kangusa anasema suala la rushwa katika uchaguzi huu limedhibitiwa kwa kiasi kikubwa.
La rushwa Chama cha Mapinduzi ni kwamba imepungua kwa kiasi kikubwa sana, imepungua kwa kiasi kikubwa kama sio kwisha kabisa, kwa sababu nyinyi wenyewe mmeshuhudia watu wanaomba kura lakini bila kuitana mahali popote kutoa pesa au kitu chochote, na chaguzi zimekwenda vizuri shwari bila malalamiko ya aina yoyote.
Salim ni mwanachama mkongwe wa Chama cha Mapinduzi, anasema uchaguzi wa mwaka huu umekuwa na utulivu mkubwa ukilinganisha na chaguzi zilizopita.
Nafikiri uchaguzi wa safari hii uko wazi mno. Kura za wagombea zimehesabiwa, zimepigwa mbele ya kamati kuu. Hakukuwa na ubabaishaji wowote.
Katika uchaguzi huo, mwenyekiti wa zamani Nasoro Hemedi amefanikiwa kutetea nafasi yake, huku mkuu wa wilaya ya Korogwe Robert Gabriel akichaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Joakim.